Naitwa Jumanne Kiangio Shauri, mkurugenzi wa manispaa ya Ilala. Tunapoenda kwenye sikukuu hizi, niwatakie wananchi wa manispaa ya Ilala, watumishi wa manispaa ya Ilala na Watanzania kwa jumla heri ya Krismasi na mwaka mpya wa 2021. Tunapoenda kwenye sikukuu hizi, ni sikukuu za mapumziko ya sikukuu, lakini kuna baadhi ya wananchi wana taratibu zile za kusherehekea bila kufuata taratibu na sheria. Mfano, kuna baadhi ya wananchi wanapenda kuchoma matairi, wanapenda kupiga nyumba za watu na kufanya vurugu, kunywa unywaji wa pombe wa kupitiliza. Ni wasihi tu wananchi wangu wa manispaa ya Ilala na Watanzania kwa jumla, tusherehekee sikukuu hizi kwa istaha ili kuhakikisha kwamba kwa kweli sikukuu zinapita salama bila kuwa na uvunjifu wa amani. Pia niseme mwaka huu 2020 umekuwa kwetu kwa manispaa ya Ilala ni mwaka wa mafanikio makubwa. Tumetekeleza miradi mikubwa kama mnavyofahamu, manispaa ya Ilala tuna miradi mikubwa ambayo tunaitekeleza. Tuna soko la Kisutu, tuna machinjio, tuna vituo vya afya, tumejenga hospitali mpya ya Kivule. Yale tuliyofanya, na uhakika tutaongeza bidii zaidi kuhakikisha kwamba tunatoa matokeo makubwa, tunawahudumia Watanzania, tunawahudumia wananchi wetu wa manispaa ya Ilala kwa weledi zaidi, ili hatimaye changamoto mbalimbali ambazo wananchi wetu wanazo tuweze kuzifanyia kazi na hatimaye kuwaletea wananchi wetu wa manispaa ya Ilala maendeleo kwa haraka zaidi na kila mtu aweze kufaidi matunda haya ya maendeleo. Mimi kama mdau wa manispaa ya Ilala naangalia Kaje TV na wasina wengine waendelee kuangalia Kaje TV. Asanteni sana.